Watanzania wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taban, matembezi haya ya amani mnayoyaona yaliyotoka kwenye barabara za Dar es Salaam hapa Tanzania, lakini rangi nyeusi hii mnayoiona, lakini vile vile huzuni hii inayotawala katika nyuso zetu, haya yote ni kuenzi na kukumbuka kifo cha mtume wa Waislamu, kifo cha mtume wa watu, kifo cha mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana mkubwa huyu ambaye tumetoka kwa ajili yake na tunahuzunika kwa ajili yake, tarehe 28 mfungo 5 ndiyo ameaga dunia zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Lakini kwa nini kumwenzi mtume? Lakini kwa nini kukumbuka kifo cha mtume na kutoka barabarani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana mambo muhimu ambayo lazima yaenziwe, lazima yakumbukwe, lazima yasisahauliwe. Katika mambo hayo ni mafunzo yake makubwa ya kuwahurumia watu, ni funzo lake kubwa la huruma. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatuja kutuma wewe ili ukafunze huruma, ili ukafunze upendo kwa viumbe wote. Kwa hivyo tunapotoka barabarani leo kumkumbuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kukumbuka kifo chake, moja ni kukumbuka somo lake la huruma ambalo leo hii kwa kweli dunia inahitajia somo la huruma. Dunia inahitajia upendo wa huruma wa hali ya juu aliyokuwa nao Mtume. Mtume alikuwa na huruma ya kupindukia kwa mayatima, alikuwa na huruma ya kupindukia kwa wajane, alikuwa na huruma ya kupindukia kwa watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, alikuwa na huruma kwa watoto, alikuwa na huruma kwa wanawake, alikuwa na huruma kwa wanyonge. Kipindi tulichokuwa nacho, dunia nzima kwa kweli inahitajia huruma hii ya Mtume irudi. Tukae tujitathmini, je, duniani huruma ipo? Je, dini zetu tulizokuwa nazo somo la huruma linafanyiwa kazi? Kwa hivyo tumetoka barabarani kukumbuka kifo cha Mtume tarehe hii ya leo. Moja ni kutoa hadharani funzo la Mtume la huruma katika dunia ya ukatili na ya kinyama tuliyokuwa nayo. Lakini jambo la pili muhimu ambalo hili kuna haki ya Mtume kukumbukwa na watu kumlilia na watu kusikitika, ni funzo lake kubwa la kuvumiliana. Dunia ambayo inagubikwa ni watu wa dini tofauti, dunia ambayo inagubikwa ni watu wenye mitazamo tofauti, watu wenye mirengo tofauti. Sayyiduna Muhammad, Bwana Mtume ambaye tunamkumbuka leo, ni mtu ambaye ameishi na jamii hiyo iliyokuwa na dini tofauti na mitazamo tofauti na rai tofauti, lakini waliweza kuishi wote kwa pamoja.